Naibu Rais Kithure Kindiki amesema kuwa Kenya inaazimia kutumia rasilimali kwenye eneo la bahari Hindi kuzipa uwezo jamii za eneo la pwani huku wakilinda mifumo ikolojia ya baharini kwa minajili ya vizazi vya sasa na vya baadaye. Akizungumza wakati wa kufunguliwa kwa kongamano la 11 kuhusu bahari jijini Mombasa ambako alimwakilisha Rais William Ruto, Profesa Kindiki alisema kuwa bahari Hindi ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi wa taifa hili na ni sharti ilindwe kutokana na shughuli zinazoharibu zikiwemo athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Makala ya 11 ya kongamano la mwaka huu kuhusu bahari lililoandaliwa huko Shanzu liliwaleta pamoja wadau wa serikali na wale wasio wa serikali kutoka kote duniani kuendeleza juhudi za uhifadhi wa bahari na kuhakikisha matumizi endelevu ya rasilimali za baharini. Naibu Rais Kithure Kindiki aliyemwakilisha rais kwenye kongamano hilo alisema kuwa bahari ni muhimu kwa maisha ya wanadamu na sayari hii, akihimiza kizazi kilichoko kichukue hatua mwafaka kurekebisha uharibifu unaosababishwa na uchafuzi, mabadiliko ya tabia nchi na matumizi yasiyoendelevu ya rasilimali za baharini.
Pressure that is human made. And if it is human made pressure, it means it can be managed, can be controlled, and the human activity that has exerted environmental pressure on our oceans can be addressed for the reversal of some of the effects that are undermining the health of our oceans.
For generations, the Indian Ocean has shaped our identity, sustained livelihoods, facilitated trade, inspired culture, and created opportunities for millions of people across our region. Unfortunately, today, the ocean faces unprecedented pressure from climate change, marine pollution, biodiversity loss, habitat degradation, unsustainable exploitation of marine resources, and illegal, unreported, unregulated fishing.
Mwanzilishi wa kongamano hilo aliye pia waziri wa zamani wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani John Kerry aliwahimiza wadau kuchukua hatua badala tu ya kutoa hotuba na kutekeleza mipango itakayoleta matokeo mwafaka katika kulinda bahari humu nchini.
Think about what the ocean does for us every single day. The ocean produces roughly half the oxygen that we breathe. It feeds more than 3 billion people. It supports the livelihoods, the jobs for hundreds of millions more people. And it carries approximately 80% of global trade.
Jacqueline Macharia, Darubini.